Yuriduna shafa'atahum 'inda Allah, lengo lao ni kwamba wanataka uombezi wao kwa Allah, wanataka uombezi wao kwa Allah. Lidhannihim, kwa kule kudhania kwao, anna Allaha yuhibbu dhalika, kwamba Allah analipenda jambo hilo. Wewe wajuaje kwamba Allah anapenda jambo hilo? Lakini yote haya ni nafasi ya sheitan, yuhimu nnasa hatta yuqi'ahum fi shirk, anawaletea mithili ya mawazo na fikra kama hizi, ili lengo lake kuu na shabaha awatumbukize watu katika ushirikina. Ndio hawa ambao kama tunawaona leo wanayafanya haya mambo. Tulisema siku moja tulikuwa tunazika Kisutu. Baada ya kumaliza kuzika, kabla ya kutoka, likaingia kundi la watu wamevaa vilemba vyao, wamepanga msururu, wanaelekea kwenye moja ya makaburi yaliyojengewa pale Kisutu, kaburi moja kubwa. Mmoja yuko mbele ana moving camera, anawachukua wenzake, huku wana nyiradi zao wanazisoma. Wakaenda kwenye hilo kaburi kubwa lililojengewa, wakawa wanafanya tawafu, huku wanaendelea kusoma soma maneno yao. Tawafu wanalizunguka kama vile Waislamu wanavyozunguka Al-Kaaba Al-Musharrafa. Kwa nini? Hawa ni mawalii. Hawa wanaofanya haya wanataraji maombezi ya hawa mawalii. Kadhalika wanadhani kwamba Allah hili jambo lao wanalipenda, analipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote ni katika khutuwat ash-shaytan.